Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, safari yetu leo ni hadi kituo hiki cha Hija Bagamoyo, ambapo kulikuwa na adhimisho la misa takatifu maalum kabisa kama Beach Mass. Ni adhimisho la misa takatifu ambalo huwa linafanyika kila mwaka mwishoni kabisa mwa mwezi wa 12, ambapo kila kwa utaratibu wa kijimbo ni Jumamosi ya mwisho kabisa ya mwezi wa 12. Naam, nipo na muumini hapa kijana, naona amependeza, mvalia suti kali kweli kweli. Utatuambia tukio hili kwako lina maana gani?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa tukio hili lina maana kubwa kwa kutuongoza Mwashamu Baba Askofu Yuda Tadei Ruwa'ichi. Kwa kweli ametupa kibali sisi vijana wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwamba siku ya Noeli ni siku ya vijana katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ambapo sisi kama vijana tunatakiwa tuige mfano mzuri wa shahidi Stefano, ambao kimsingi leo ndio siku yake kubwa, ambayo yeye Mwashamu Baba Askofu ametuasa sisi vijana tuwe na imani, tutetee imani yetu kama shahidi Stefano alivyokutetea imani yetu. Lakini cha muhimu zaidi ambacho alichokizungumza Mwashamu Baba Askofu ni swala la msamaha. Tunaamini kwamba katika maisha tuna mambo mbalimbali ambayo sisi kama vijana tunakwazana na watu, lakini kama wanadamu pia tunaweza kuwa tunakosea sisi wenyewe. Kwa ila ametuasa tuwe na msamaha kama shahidi Stefano. Kwa hiyo ni siku ambayo naiona ni ya faraja na siku ya furaha kabisa kwetu sisi vijana.
Naam, asante ndugu kijana. Adhimisho hili la misa takatifu ni maalum kabisa kwa ajili ya vijana wote Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, na tunaaswa Baba Askofu ametoa matangazo kwenye vyombo vya habari mbalimbali kuwahimiza vijana kushiriki katika misa hii takatifu. Naona mapokeo katika parokia yako yapoje?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mimi natokea parokia Mtakatifu Padre Pio Tabata Kisiwani. Kwa kweli kwa niaba ya vijana wote ambao tumekusanyika siku ya leo, tulikusanyika siku ya leo, kwa kweli tumejifunza, mapokeo ni mazuri. Nimetoka na kitu ambacho kitaweza kunibariki katika maisha. Kweli kabisa kama sisi binadamu tunaamini lazima tuwe na moyo wa upendo. Kwa hiyo ni rai kwetu vijana popote tulipo, hususan katika parokia, tuwe na moyo wa kupendana na moyo wa msamaha kwa watu wote ili tuweze kuishi vizuri. Hilo ni jambo ambalo nimetoka nalo kwa niaba ya vijana wote wa parokia Mtakatifu Padre Pio Tabata Kisiwani.
Ndiyo. Katika homilia ya leo Baba Askofu amegusia kuhusu swala la msamaha na namna ambavyo tuishi kwa kufuata njia za Mtakatifu Stefano. Katika kufanikisha hayo yote, wewe kama kijana unawaambia nini vijana wanaokutazama hivi sasa?
Kwa vijana wote ambao wanatutazama kupitia Jugo Media, mimi napenda niwaambie kitu kimoja. Katika maisha tuwe na ushirikiano. Hatuwezi kufanya mambo yote ya kuwa na imani, kuwa na msamaha, pasi kuwa na ushirikiano. Tuweze kuishi kwa pamoja, tuwe na ushirikiano mzuri katika maisha yetu ya kila siku. Ukimwona jirani yako hayupo vizuri kifedha, hayupo vizuri katika masuala ya mawazo, basi jitahidi unamshirikisha, unaweza kumpa ushauri ili kuweza kufikia lengo kubwa ambayo Yesu Kristo alituachia ya kuweza kumjua, lakini pia tumpende na tumtumikie, lakini mwisho tuweze kufika kwake mbinguni.
Kwa kweli ni neno zuri sana ambalo mtazamaji unapaswa kuliishi, mimi na wewe tunapaswa kuyaishi katika maisha yetu ya kila siku. Labda wito wako ni nini kwa vijana ambao leo hawajapata nafasi ya kushiriki katika adhimisho la misa takatifu? Sio leo tu, hata kwa matukio mengine mwamko unakuwa mdogo kwao. Unawaambia nini kuhusu adhimisho la misa takatifu ambalo kila mwaka vijana huwa tunafanya? Vijana ambao leo wapo nyumbani, wamekaa, wana nafasi lakini wanaona niende kufanya nini? Nini neno lako kwao?
Kwanza kabisa napenda niwahusie vijana kwa kuambia wafuatilie mitandao ya Jugo Media waweze kupata update mbalimbali ambazo Mwashamu Baba Askofu ameweza kuzungumza na mapadri mbalimbali. Lakini la pili, kwa kweli katika kipindi chote cha miaka ijayo inayofuata, basi wajitahidi kuhudhuria, kwa sababu licha tu ya kuweza kufika kusali, lakini pia tunaweza kufahamu kukutana na vijana mbalimbali wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ambao ni lengo kuu la Beachmas, kuweza kujuana unafanya nini, una kitu gani cha msingi. Kwa hiyo ukifika hapa hautaondoka utapoteza muda. Hautakuwa umetoka katika hali ya kutokufahamu vitu. Utakuwa na vitu vizuri. Mathalan kuna mtoa semina asubuhi Damian Ndimbo alizungumza mambo mengi sana. Jinsi gani kijana unatakiwa ukue vizuri, ukue katika swala la uchumi, uinuke katika swala la elimu, uinuke katika swala la mahusiano, uinuke katika swala la uongozi. Kwa hiyo siku ya leo imejaa vitu vingi sana ambapo vijana hataki kukosa popote alipo.
Kijana, unaambiwa hutakiwi kukosa popote ulipo. Adhimisho la misa takatifu la Beach Mass ambalo huwa linafanyika kila mwaka lina manufaa mengi sana tofauti na ambavyo tunafikiria. Ni wajibu wangu mimi kama kijana na wewe kushiriki adhimisho la misa takatifu ili kuendelea kwa kujenga uzoefu na namna ya kushirikiana na vijana wa parokia mbalimbali katika adhimisho hili la misa takatifu. Neno lako la mwisho kwao, kwa na wote watazamaji ambao wanakutazama, unawaambia nini?
Mimi naambia kitu kimoja ambacho ni fumbo kubwa la Yesu Kristo aliyotuachia.
Kabisa naomba niwaambie tuwe na imani, tuwe na matumaini na mapendo. Hakika tuweza kufikia ile kiu ya kila mtu ya kuweza kufikia utakatifu ambao Yesu Kristu anatumaini kubwa kwa sisi wanadamu ambao ametuumba. Asanteni sana.
Tuwe na imani, tuwe na matumaini, tuwe na mapendo. Ndugu mtazamaji wa Jugo Media, ni mimi na wewe sasa kuyazingatia maneno haya ya ndugu yetu hapa ambayo ametuasa. Tuwe na imani, tuwe na matumaini, tuwe na mapendo. Asante sana na Mungu akubariki.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante, asante.